Wakenya wengi wakiendelea kukabwa koo na bei ghali ya unga wa mahindi.
Kubalie nimwalike.
Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kuwa atashusha bei ya mahindi, ila mchakato huo utamchukua takriban mwaka moja, akisema kuwa tayari ameanza kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa hayo yanatendeka, ikiwa ni pamoja na kushusha gharama ya mbolea.
Tayari tumepatia wakulima wetu mbolea magunia milioni 1.5 na tunawapatia ingine magunia milioni 6 wazalishe chakula, ndio chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu, na bei ya unga tuanze kuiteremusha. Mimi nataka niwaambie hivi, wale walioharibu hii mambo ya unga mpaka ikafika shilingi 2,000, shilingi 230, walikoroga hiyo mambo kwa miaka 4, si ndio? Si waliharibu kwa miaka 4? Munipatie tu mwaka moja peke yake nitakuwa nimenyorosha. Si namna hiyo?
Rais Ruto alisema kuwa mradi huo wa ujenzi wa nyumba za gharama ya chini itawahusisha wakazi wa eneo la Kibra na maeneo yake ili kuhakikisha vijana wanapata kazi, akisema kuwa mfumo wa kazi mtaani hautarudi ila wote watashirikishwa katika mradi huo wa ujenzi wa nyumba.
Mulikuwa mnaajiriwa watu 500 kwa kila ward, si namna hiyo? Watu 500 kwa ward, ambaye ilikuwa watu 2500. Sio 2500 ndio watatusaidia kujenga hii nyumba? Na tukianzisha ile Soweto B, Soweto C, tutakuwa na watu wengine 2500. Na tukianzisha ile Soweto D, tutakuwa na wengine 2500. Sasa ile mlikuwa mnaniuliza kazi, si ndio hiyo?
Aidha, aliwataka Wakenya wote kulipa ushuru ili serikali iweze kutekeleza ajenda yake ya maendeleo, akisema kuwa serikali yake itatilia maanani kuhakikisha sote tunalipa ushuru.
Kila mtu lazima alipe ushuru, si ndio? Kila mtu alipe tax. Tumekubaliana? Mambo ya kulipa ushuru is not negotiable. Hatuwezi kuwa na mjadala ya kulipa ushuru, na kila mtu, tukianza na sisi ambao ni watu wakubwa, lazima tulipe ushuru. Kama mama mboga anang'ang'ana mpaka analipa shilingi 50 kwa kanjo, mbona sisi wengine tusilipe ushuru ya Kenya jamani?
Viongozi mbalimbali aidha waliohudhuria hafla hiyo wakisema kuwa mradi huo wa ujenzi wa nyumba utawafaidi Wakenya wengi.
Your Excellency, niliona walikuwa wameniwekea 500 million shillings ati kujenga nyumba ya governor na deputy governor. Nimwambia watoe hiyo pesa, tujengea watu masoko, tujengea wananchi wa Nairobi mahali ya kufanya kazi, kwa sababu hapo ndio watu wetu wako.
Hawa watu wetu ndio wafanye kazi katika hii mradi. Watu wetu, tungependa kuona vijana wetu wakiwa ndani ya mjengo, wamama wetu wakiwa wanasomba maji hapa kwa hii mjengo.
We are waiting anxiously for it because we want our citizens to live with dignity. We want to eliminate slums in this great country of Kenya.
Rais William Ruto akiendelea kuongoza serikali yake ya tano, Wakenya wanasubiri kuona ahadi alizowaahidi zikitekelezwa.